Kwa hiyo nikasema shukrani, asante kwa kujua mimi nipo Chunya na nakuja Mbeya jijini, kwa sababu Mbeya kuna wasanii wengi. Kwa hiyo hata sikujua kutakuwa na wasanii wangapi. Nilivyopigiwa simu tu nikasema fresh, nakuja tukutane tufanye kazi. Hivyo.
Wakali 2018 kwa mara ya kwanza inaenda kuwapatia heshima wasanii wa Green City, si kwa maana ya kwamba wanaenda kuperform tu on stage, lakini ni sehemu pia ya kwenda kuwatunuku namna ya kipekee na kuheshimu kile walichokifanya kwa mwaka mzima huu hapa 2018. Bwana mkubwa amefanya game kwa takriban miaka kama 8 hivi. Sina hakika sana kama imeshaitokea hata siku moja akapewa heshima kama hii ambayo anaenda kupewa sasa hivi. Umeshafanya game kwenye zaidi ya miaka 8 mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Umeshawahi kutana na show kama hii ambayo pengine ikatambua kipaji chako na kukithamini na kukifanya kionekane ni kikubwa zaidi kwenye jamii?
Show hii hapa ni ya kwanza. Naweza kusema ni ya kwanza kwa sababu nimefanya show nyingi, lakini show zingine nilizofanya si kama hii, wala so hata taarifa nilivyopata tofauti na show zingine ambazo tunafanya. Umeelewa? Na unapigiwa simu unaambiwa uje ufanye interview, itakuwa hivi na hivi, ujue mchakato mzima utakavyoenda. Umeona? Kwa hiyo nikasema hii kitu ni ya tofauti kuliko zote ambazo nimewahi kufanya. Sasa siwezi kuwaangusha. Nikasema hii ndo nafasi yangu ya kuwaonesha kitu gani ambacho nakifanya, kwa sababu Mbeya ni home. Wasanii wa Mbeya wote tunafahamiana, tunajuana, lakini kuna baadhi wengine hatujakutana kwenye show moja, stage moja. Lakini hii inaweza kuwa bahati ya kukutana stage moja na wasanii wengine wa Mbeya, wajue kwamba huyu jamaa anamsikiaga, huyu jamaa au namuonaga tu. Sasa nataka nijue anafanya nini, au sio? Tunakutana stage moja, tunakiwasha. Mchezo ndio huo.
Kipi cha utofauti ambacho utakifanya siku ya tarehe 2 kiwafanye Home Visual Entertainment wasijutie kabisa kutumia vocha zao kukupigia na kukuita uje perform?
Kitu ambacho nitakifanya yani naweza kusema nitafanya kama surprise. Alafu hawatajuta kunipigia simu, hawatasumbuka kunitafuta, kwa sababu najua ninachokifanya na najua siku yenyewe ya tarehe 2 mwezi wa 11 kinawaka. Kwa hiyo soon, asubuhi na mapema tayari nitakuwa nishapanga mashambulizi na mabomu yangu yote kwa ajili ya kupasua pasua stage. Hivyo basi kwa watu wote ambao watakuwa wamehusika pande zile hawatajutia kutoa ile hela yake mlangoni. Hivyo.
Imekuwa sio rahisi sana pengine tunapozungumza list ya wasanii kutokea Green City moja kwa moja tukaenda kukugusa Chunya. Mara nyingi ukifanya research ukiuliza wasanii Mbeya, mara nyingi watatajwa ni kutokea hapa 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 town, inazungumzia vitu kama hivyo. Sio rahisi sana watu kwanza kuingia kwenye wilaya na kugundua kwamba pengine huku kuna watu wakubwa ambao wanafanya makubwa pia. Waambie neno lolote lile wasanii ambao wanafanya mziki kutokea hapa hapa town.
Nachowaambia kwamba wasanii wanaofanya muziki hapa town Mbeya wasizubae, alafu wasijione wao ni wakali. Yaani ni kwamba wasijione wao ni wakali kwa sababu kuna kuwa na wakali wengine ambao hajawahi kukutana nao. Unaweza kama